Mi naona ni bora mtu anayeingiza 30,000, 20,000, 10,000 kwa siku kuliko mtu ambaye amepangiwa milioni 10 kwa mwezi alafu ndo iko hiyo hiyo tu, hana biashara nyingine anafanya. Mtu ambaye anapata 100,000 kwa siku kwenye biashara zake, siku nyingine anapata 200,000, 300,000, 400,000, ni bora kuliko mtu ambaye amepangiwa kiasi chake milioni 10 kwa mwezi, kwa sababu wewe ukipangiwa milioni 10 kwa mwezi, ina maana ndani ya huo mwezi unatakiwa ufanye matumizi chini ya hiyo milioni 10 na usifikirie zaidi ya hiyo milioni 10. Kiwango chako kiko confirmed milioni 10. Haya, niambie, kuna nini kingine ambacho unafanya ukitoka kazini kwenye hiyo kazi yako ya milioni 10 ulioajiriwa? Hamna kitu unachofanya. Kwa hiyo wewe hauna tofauti na wapumbavu. Anza leo kujiwekeza kwenye hicho kipato unachokipata kazini kwako, kwa sababu kazi ndiyo umeajiriwa, lakini je, una vitu vingine unafanya wewe umeajiri? Kwa sababu unatakiwa pia uajiri watu wengine. Pesa yako hii lazima itoke iende ikasaidia watu wengine nje, au vipi? Kwa hiyo kama unataka kuwa tajiri, fanya jitihada za kuwa na vitu vyako mwenyewe unavyovifanya, hata kama umeajiri watu, lakini iwe ni ya kwako ambayo haina kiwango halisi kinachoingia kwa siku au kwa mwezi. Najua itakuwa inauma, lakini mimi nimemaliza.